Nyumba iko hapa nayo imeanza.
Hello, hello Team Dave. Karibu tena sana ndani ya studio yetu. Team Dave tunawapenda sana. Ninawapenda, yani ninawapenda sana sana. Asante kwa ile kazi nzuri ambayo mmeweza kufanya. Na nimeweza kuangalia hii video ya Senior Dave akipelekwa hospitalini. Yaani kweli inahuzunisha. Ni huzuni. Ukiangalia kama ulikuwa unafuatilia Senior Dave tangu kitambo, huwezi ukasikia raha kabisa, na hata hayo yenye yanaendelea huwezi ukasikia raha kabisa. Yaani ni usuri, ni huzuni kweli kweli. Ila sasa mimi ile shida yenye imenilete hapa jameni, Champee. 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 Hata niliona mtu mwingine ana comment hapo anasema muweze kumwangalia Champee mkamfanyia ukaguzi zaidi, mkajua kama Champee ni mwanaume ama ako na hizo vitu yote poti. Mwenye ako karibu hapo, ikiwezekana kabisa unaweza ukamfungua hiyo miguu ndani ukaangalia ukaona kama ni mwanaume kweli ama ni msichana, lakini anakaa uso unakaa kama mwanaume. Yaani Champee unashindwa mpaka na wanawake wenye wako hapo. Mwanamke tayari ndiye ameshikilia gari anaendeza, wewe unang'ang'ana unasema sijui hatutafika, fanya haraka, sijui nini, eti Dave anaweza akakufa. Wewe kwani unamuombea maombi gani? Eh? Eti anatingisika, anatingisika, anaweza akakufa. Badala umuombee Mungu mpatie uzima aendelee kuwa hivyo hivyo na uzima wake mpaka tufike hospitalini. Champee. Ai, wewe sasa ndiye mtu mwingine mwenye unachokoana akili za watu sana. Champee yani na hiyo na, lakini kweli mimi naanza kuamini. Waswahili walisema akili ni najua hamtajibu manake mimi niko na nywele mingi hapa, mnaweza mkasema nasema niko na akili mingi. Ah ah, nasema Waswahili ndio walisema akili ni nywele. Nami nitakumalizia nikwambie na kila mtu ako na zake. Lakini sasa Champee amenyoa kipara huku, akanyoa kipara huku, yani ni kama kweli kabisa alinyoa akili. Yaani sasa wewe Champee na wanaume wako wote na akili zako usimame uanze kulia mbele ya wanawake. Wewe ndio unalia eh. Eti sioni hata tunafika vizuri, mara unasema chukua gari pole pole msije mkamrusha rusha, mara unasema harakisha tufike hospitali haraka, mara unaruka ruka uko hapa uko huko, mara unamulalia mgonjwa bado. Champee, useless. Useless. Awkward. Champee. Ah ah, wacha tuseme iwe ni mara ya mwisho umerudia kufanya mambo kama haya. Wewe yani yako ni kurukaruka tu hivi, una msimamo mpaka unaambiwa Champee nyamaza, omba at least Mungu. Kwanza hata kanisa unaenda Champee? Ulienda kanisa mara ya mwisho lini? Hata marango ya kanisa sidhani kama unayaona. Unaposikia wengine wako hapo wanaomba, wanaomba, asante Mungu tumempata Senior Dave vizuri akiwa katika hali iliyo salama, at least umsaidie anapoingia, anapoenda hospitali akapata uponyaji. Wewe uko hapo sasa, wewe ni kilio, hata unawaambia eti anaweza akakufa, ama umetumwa wewe. Umetumwa wewe Champee. Ni kama umetumwa. Sijui umetumwa na nani. Sijui umetumwa na nani wewe Champee. Badala umuombe, unajua wacha nikuambie kitu moja. Uende hospitalini, upate kuna mgonjwa ako hapo, hako katika hali mahututi, hata wewe ukimwangalia hivi yenyewe unasema huyu ni kama hata jioni haifiki. There is no day utamwambia eti mimi venye nakuangalia hivi na kuona sioni ukifika jioni. Sioni ukifika jioni. Hapana, huwezi ambia mtu mgonjwa mwenye anajihisi vibaya hivyo. Unampa moyo. Hata kama unaona hali yake ni ile, yani wanasemanga hali yake ni ile hali tete kabisa, unampa moyo. Wewe Champee ulisoma wapi? Eti unamwambia hata anaweza akakufa, ama hayo ndio yalikuwa ni maombi yako? Ndio manake ulikuwa unarukaruka ndani ya Napier kirasi, wewe unarukaruka tu unakaa kama hata afadhali kunguru huyu mwenye anapiga kelele hapa. Kurukaruka tu afadhali kunguru tu, manake kunguru anarukaruka akitafuta hiyo chakula ndani ya machararani akichakura chakura huko. Na wewe binadamu Unarukaruka, mara umekaa, mara umesimama. Watu wengine hata wasichana, hata Wambui hajachoka mwanamke. Wewe ushachoka, umekaa, umefanya nini? Mara umetoa nguo, uko wapi? Nini? Champee. Champee. Ah ah. Tia akili nawe. Changamka. Changamka Champee. Wacha hii video iwe ni warning kwako. Mwana mtoto wa kiume bwana anajituma. Mtoto wa kiume anajituma, anajikaza. Hata kama hali ni ngumu, hata kama ni nini. Mtoto wa kiume ajiachirii hivyo kama kondoo yenye imepoteza wenzake. Piga tu kelele be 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 be, uko hapa uko kule. Wewe Champee, mimi ninaona ni kama kuna vile umetumwa, hauna nia nzuri. Wewe ni yule umbwa mwitu ambaye amevalia ngozi ya kondoo. Halafu sasa anajifanya hapa eti ni ngozi ya kondoo, maana tunaona ngozi ya kondoo, unaona kama ni kondoo ni nini? Kumbe ni mee kondoo. We, umejivalia ngozi ya kondoo, mee. Umejivalia ngozi ya kondoo, mee. Kumbe ndani ni umbwa mwitu, wo wo. Kumbe ndani ni umbwa mwitu, wo wo. Kumbe chamba ni umbwa mwitu, wo wo. We Champee, usije ukawa wewe ni umbwa mwitu. Na hiyo nimekuwarn, nimekuwarn. Manake unaweza ukatokea hapa kesho na kesho kutwa tukakusikia sasa wewe ndio umefuata ule mkondo wa kina wao wengine wenye wanamsaliti Senior Dave. Na Senior Dave ndiye amewasaidia wamefika mpaka mahali wamefika. Jameni, si vizuri. Mimi nimemalizia hapa kwa ya saa hii. Champee, tia akili. Hiyo haijanifurahisha. Lakini nawashukuru nyinyi nyote ambayo mumeendelea kunisupport. Jameni, subscribe ndani ya hii YouTube channel, subscribe na urafiki wetu uendelee kujengeka ndani na karibu na kila mahali. Nawapenda sana, nawaombea Mungu na Mungu amsaidie Senior Dave mpaka ile siku tutamuona amesimama na miguu yake miwili akiendelea kufanya ile kazi ambayo amekuwa akiifanya. Tutalisifu na kuliinua jina la Mungu. Tuendelee kumwombea Senior Dave, nasi pia tuendelee kuombeana. Na kama unaangalia hii video hujaweza kusubscribe kwa hii YouTube channel, nakuomba subscription yako, fanya hivyo, ujumbe huu uweze kufikia watu wengine, ujumbe huu ufike mpaka kwa Champee, mpaka ndani ya mfuko wake, mpaka ndani ya akili zake, aweze kutia akili na aweze kustaarabu, akuwe mwanaume, bali si hata afadhali tusisema asikuwe mwanamke, maana hata wanawake walimshinda, asikuwe umbwa mwitu. Umejivalia ngozi ya kondoo, mee, kumbe ndani ni umbwa mwitu. Wo,